Basi Mungu wetu akubariki sana. Asante kwa ajili ya kujiunga nami siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wema wake, nashukuru Mungu kwa ajili ya kibali chake alichonijalia niweze kuja kusema nawe asubuhi ya leo ama mchana wa leo. Kuna mwanadada amenipigia simu kuhusu ndoto ambazo amekuwa nazo. Moja kwa moja niliposema naye ikaja ndani ya moyo wangu nikaweze kufunza. Nataka nikusaidie kuweza kuelewa ndoto hizi ambazo unapoziota zinakuzungumzia unapigana na roho ya mauti. Ndoto ambazo unapoziota zinaashiria kwamba unapigana na roho ya mauti. Ndio maana katika kitabu cha Zaburi 23 Daudi anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwani wewe u pamoja nami. Kuna wakati unaweza ukapitia katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Watu wengi ambao unaona wanatembea, wengi wanatembea katika bonde la uvuli wa mauti, wamefunikwa na wingu la mauti. Sasa ndoto hizi usipozishughulikia ni hatari, inaweza ikakuelekeza ama ukajikuta unapoteza maisha yako, ama pia ikawa ni mtu kwa familia utakuja kumpoteza. Ila ninataka niielekeze kwako, ikiwa ni ndoto ambayo unaona inakusumbua sana, unahitaji kupigana na roho ya mauti. Ndoto ya kwanza, wakati wowote unakuwa na ndoto unaona unatembea kwenye giza na hauoni mwisho, hauoni unakoenda. Uko kwenye giza unatembea, ila hauoni unakoenda. Usichukulie ndoto hiyo kwa urahisi ama kwa wepesi. Usichukulie ndoto hiyo kwa mzaha. Ni ndoto inakuzungumzia unapigana na nguvu za mauti. Unapigana na falme ya giza ambaye inataka kuangamiza maisha yako. Unapoona unatembea, unaona uko kwenye giza, ama wakati mwingine unaona uko kwenye tunnel iliyo na giza na uone unakoenda. Mwana wa Mungu, unapigana na roho ya kifo. Kuna roho ya mauti ambao inapigana nawe. Unapita kwenye uvuli wa mauti. Unahitaji kuomba Mungu sana. Ndoto ya pili ambao pia itakuonesha kwamba unapigana na roho ya mauti. Wakati wote unapomuona mtu ambao unayemfahamu ambaye alishakufa, unamuona either unamuona akilia, ama unamuona akiwa mgonjwa tena, ama unaona unaongea naye, ama mnatembea naye. Hii ni hatari, inakuzungumzia kuna roho ya mauti na kuwinda. Unapigwa na roho ya kifo. Haijalishi una afya namna gani, haijalishi una nguvu kiasi gani, usiposhughulikia ndoto hiyo, mwana wa Mungu, utajikuta afya inaanza kudhoofika, unalemewa, kisha unazikwa. Maisha ni spiritual, na ndoto zako zinakufunulia mipango na matukio ambaye yanaendelea kwenye ulimwengu wa kiroho. Tunamuona mtu aliyekufa, ambaye alishakufa, analia tena, ama ni mgonjwa, ama mnatembea naye. Aha, hii ni hatari. Inakuonesha kuna agano kati yako na mauti. Wahitaji kukataa. Usije ukajikuta na wewe kwenye kitanda cha magonjwa ama kitanda cha ugonjwa, umegonjeka, unatembea naye, ina maana kwamba unafuata mkondo wake, aliko kule ndiko unaenda. Ndoto ya tatu, ukiota unakula na mtu aliyekufa, unakula naye, Inamaanisha ya kwamba umeingia kwenye maagano na roho ya mauti. Unalishwa vyakula ama chakula ambacho kitaleta maafa maishani mwako. Unahitaji kuacha mchezo. Omba, kataa. Mwingine anasema nimeota na bibi, nimeota na babu, tunakula pamoja. Alishakufa. Unakula lini naye? Nini mnakula pamoja? Usicheze na hiyo ndoto. Ndoto nyingine ukiota mara nyingi unaona uko kaburini. Hata umebeba maua unapeleka kaburini. Ama unajiona uko makaburini, unatembea makaburini. Mwana wa Mungu, unapigana na mauti. Kuna roho inakuwinda. Unaelekea kwenye ulimwengu wa waliokufa. Miaka yako itakuwa ni chache usiposhughulikia jambo hilo. Usichukulie ndoto yako hivi hivi. Usichukulie ndoto yako kwa wepesi ama kwa urahisi. Hivi vitu ni hatari. Hivi vitu unapovipuuza ni hatari kwako. Nyingine, unapoota unaona maybe uko kwenye ndoa, lakini unaota unafanya harusi, unaolewa tena, aidha na mume wako ama hata mchumba aliyekuwa mchumba wako kitambo. Basi ni roho ya kifo. Hiyo ni mauti. Hiyo ni mauti. Angalia sana. Mungu akubariki. Zingatia ndoto hizi. Kumbuka kusubscribe, kulike na hata kushare. Shalom.